Lengo la kufanya warsha hii ya kitaaluma ni kutaka kuwajenga vijana na wajasiriamali na wanafunzi ambao ni wa elimu za juu juu ya baadaye wanayoitaka. Tunaenda kuzungumza habari ya baadaye tunayotaka, the future we want. Kwa nini the future we want? PS Counseling Consultants, organizer wa hili jambo, sisi ni wataalamu wa ushauri. Tumeandaa hili jambo kwa sababu tumeona tatizo kubwa la Watanzania wengi na hasa makundi haya ya wajasiriamali, wanafunzi wa elimu ya sekondari au elimu ya upili pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu, wengi hawapangi kushindwa mambo yao baadaye, ila wanashindwa kupanga. Sasa sisi wanataaluma tumeona tuingilie kati sasa tuweze kusaidia jamii. Kwa hiyo tumeamua tusaidie jamii hii kwa ajili ya kuandaa vitu kama hivi, warsha za kitaaluma ili kuwajenga. Kwa sababu kwa mfano wajasiriamali wengi wanakuwa na biashara ndogo ndogo, wanadhani maisha yao yanaishia kwenye biashara ndogo ndogo, lakini ukweli ni kwamba tunataka tuwasaidie wajielewe, wajitambue kwamba biashara ndogo ni chanzo, lakini natakiwa wapige hatua sasa waende kwenye biashara kubwa. Mtu asianze na bodaboda mpaka anazeeka anafia kwenye bodaboda. Mtu asianze na mamalishe au babalishe anaanza mpaka anafia kwenye mamalishe. Nataka tuwatoe kwenye hilo eneo kitaalamu, kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakielimisha. Kuna mfano ujasiriamali, watu wanafikiri ni kutengeneza tu sabuni, kutengeneza labda mafuta, betri za magari peke yake. Hapana, kunahitaji taaluma ya ziada. Lakini jambo la pili, kwa mfano kwa upande wa wanafunzi wa elimu ya upili au ya sekondari, tunataka tuwasaidie waweze kuwa na uchaguzi sahihi kwa masomo yajayo ya elimu za juu, watapoingia kwenye soko la ajira, kwa sababu tatizo kubwa hapa sasa hivi serikali inayopambana nayo ni soko la ajira. Lakini sio soko la ajira peke yake, lakini serikali inapambana pia juu ya habari ya utulivu, amani na utulivu, mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo mambo yote ya namna hiyo yanahitaji watu waweze kusaidiwa, wananchi. Kwa hiyo sisi kama taasisi au asasi ya kijamii tumeona ni vizuri tuweze kufanya mambo haya. Lakini sisi hatuwezi kufanya mambo haya peke yetu, kwa sababu sisi ni wataaluma. Tunachofanya mambo haya tunashirikiana na taasisi zingine. Kwa mfano hapa tunaye ndugu wa NMB, mtu wa benki. Tunataka watu wa benki pia watusaidie, wafanye uhudhurishaji, presentation kwa makundi haya, kuwasaidia kuelewa umuhimu wa akaunti, kuwa na akaunti na masuala haya ya mambo ya kibenki. Kwa hiyo yeye atajieleza kidogo, tutampa nafasi naye ataeleza kidogo kwa mambo ya benki, vitu gani vya umuhimu kwa wananchi au na wanafunzi. Lakini pia tuna asasi nyingine au taasisi nyingine inaitwa NSSF, National Social Security Fund, shirika la hifadhi ya taifa, watakuwepo, tumewaalika. Wao watafanya uhudhurishaji kueleza watu juu ya baadaye zao za maisha. Kuna wengine ni wanafunzi hapa, wayajue mambo kwamba wanapoingia kwenye soko la ajira kule kuna maisha ya kuanza kujiandaa kwa ajili ya baadaye zao za uzeeni. Kwa sababu maandalizi ya uzeeni hayaanzi uzeeni au hayaanzi kwenye utu uzima ukishakuwa ndani ya ajira, ni kabla hujaingia kwenye ajira pia. Lakini kuna watu wengine ambao tumewalika, taasisi nyingine inaitwa NHIF inayohusika na masuala ya afya. Wao pia watakuwa pamoja nasi katika kuhudhurisha kwa ajili ya kueleza makundi haya umuhimu wa afya. Kwa sababu afya, bila kuwa na afya njema, nadhani hata mafanikio mengine yataweza kushindwa, tutashindwa, tutakwama kuendelea. Lakini kuna taasisi nyingine tumezialika. Kwa mfano kuna kitu kipya kimekuja katika soko la ajira kinaitwa uchumi wa bluu. Ni jambo ambalo linapigiwa chapuo sasa hivi katika nchi za Afrika na dunia nzima. Na sisi kama organizer tumetengeneza vitu vingi sana. Kwa mfano mimi binafsi au shirika yetu, taasisi yetu, kwa ajili ya Zanzibar tumefanya utafiti kwa ajili ya Zanzibar kwa ajili ya masuala ya uchumi wa bluu. Tumetengeneza utafiti ambao umuhimu wa elimu ya uchumi wa bluu kwa wananchi, kwa sababu uchumi wa bluu hatuwezi kuingilia, tunasema tuna maji, tunaleta meli, tunaleta vitu fulani. Hapana, lazima ifike mahali watu waelewe kwanza maana ya uchumi wa bluu, na ili vitu viingie kwenye masomo na elimu za vyuoni ili ziweze kusaidia. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo kitu katika warsha hii kwamba tutaelimisha jambo habari ya uchumi wa bluu ili kusudi kwa upande wa wanafunzi wawe na uchaguzi mpana wa kujua kumbe kuna soko la ajira. Kwa mfano uchumi wa bluu una soko kubwa sana. Kuna nafasi nyingi mno katika uchumi wa bluu. Sio tu kuendesha zile meli, kuna mambo mengi zaidi ya hayo. Lakini pia tuna masuala ya kuwafundisha watu juu ya elimu za mipango ya kujiandaa kwa ajili ya maisha yao. Tuwafundisha pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuwafundisha haya makundi matatu tofauti. Na ndio maana tumeona kwamba ni vizuri sasa tuweze kuitangaza ili Watanzania wasikie na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba kuna mambo haya yanatakiwa yafanyike. Kwa sababu tumekutana na watu wengi wakiwa wanafundisha elimu mbalimbali za ujasiriamali kwa mfano, elimu labda mbalimbali za namna fulani fulani. Tumeona tuwasaidie sasa, tuingie kitaaluma zaidi. Sisi kama asasi tunafaidika na nini juu ya mambo haya? Tunajifaidika kwa sababu tunafanya tafiti pia. Mwisho wa siku tunakuja na tafiti Kutokana na matukio yale, kwa sababu kuna tunakutana na zile hadhira wanajaza majibu ya maswali ambayo tunawapatia, hatimaye tunatoka na tafiti ambazo zinasaidia serikali, tunawakabidhi mwisho kwa serikali, na pia tunakuwa nazo pia na tunatengeneza na vitabu. Kwa mfano hapa kuna kitabu kinasema Kuishi bila Mipango, Majuto Uzeeni. Hiki kitabu kimetokana na utafiti ambao tulifanya 2020 ambao tumeukabidhi kwa serikali. Huu utafiti ambao unasema umuhimu wa elimu ya kujipanga kwa ajili ya maisha ya baadaye kwa wanafunzi wa sekondari, kwa wananchi na kwa wanafunzi wa shule za msingi pia. So kuna watu wengine wa darasa 7 wanaingia kwenye soko la ajira moja kwa moja. Na utafiti umekabidhiwa kwa serikali na tayari ofisi ya waziri mkuu imekabidhiwa utafiti huu, uko tayari Dodoma, makao makuu ya serikali kule Dodoma. Lakini vivyo hivyo hapa unapoona mbele yangu kuna mtu NMB kama nilivyosema, ni moja kati ya wawakilishi wa wale ambao watafanya uhudhurishaji katika hili tukio, na hapa tunaye Bwana Manyirizu Masanja ambaye ni meneja wa mauzo kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Meneja mauzo wa kanda.
Matukio haya ni makubwa sana kwa sababu mgeni rasmi katika tukio la ufunguzi utafanyika tarehe 3 mwezi wa 11, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya ndio atakuwa mgeni rasmi katika tukio hilo, ambaye atatufungulia shughuli hii ambayo itakuwa ni ya siku 3. Tulikuwa tufanye siku 6 lakini tumepunguza kutokana na mambo ya kifedha na kadhalika, lakini mkuu wa mkoa wa Mbeya ndio atakayetufungulia hilo jambo na ataongea na vijana. Atakutana kwa wanafunzi wa kidato cha 5 ama kidato cha 6 na kidato cha 4. Nafikiri hiyo ndio tukio la kwanza kubwa litafanyika. Wengi wanafanya vitu kwa ajili ya biashara zao, labda kukuza biashara, wanataka kuuza products zao, kwa hiyo kama wanaelimisha, lakini kimsingi wanataka kufanya biashara. Sasa sisi tunatoa elimu. Sisi ni wataaluma. Tunatoa elimu 100% kutaka kuwasaidia haya makundi. Lakini wakati huo pia tunafanya tafiti kama nilivyosema, kwa kupitia elimu hiyo tunafanya tafiti ambazo tunazikabidhi kwa serikali. Kwa mfano nisema ni utafiti huu tumeukabidhi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambao tumefanya na utafiti. Utafiti huu tumefanya Dodoma na Dar es Salaam. Huu kutokana na kukutana na watu tumefanya tafiti, hatimaye ikatoka hiki. Lakini kuna hiki hapa cha uchumi wa bluu, hiki tumefanya Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa tumekutana na watu mbalimbali, tunakutana na wanafunzi wa vyuo vikuu, tunakutana na wafanyakazi na watu wa aina mbalimbali.
Naitwa Manyirizu Masanja, meneja mauzo wa kanda ya Nyanda za Juu na kutoka benki ya NMB. Na hudumia mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa. Awali ya yote ni washukuru sana taasisi ya PS Counseling Consultants kwa kuandaa warsha hii. Kimsingi kwa kweli ni nzuri sana, na niombe hata taasisi zingine wataalamu kama kutoka kwenye maeneo mbalimbali waweze kuandaa kitu cha namna hii. Mara fulani Biblia inazungumza kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hakika.
Sasa mlichokifanya kwa kweli kama kwamba mnatuletea wokovu, sasa tusiangamie.
Hakika.
Ndugu wa Tanzania na wateja wetu kwa ujumla, mimi kama nilivyosema natokea benki ya NMB. Sisi kama benki ya NMB ni kati ya benki ambazo zinafanya biashara kwenye soko la Tanzania, na sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata elimu ya kutosha, hasa inapofika kwenye swala la mambo ya kibenki. Uchumi wowote duniani unategemea sana mambo ya benki. Kama kwamba mfumo wa kibenki haufanyi kazi vizuri, huo uchumi hauwezi kukua. Kwa sisi na wenzetu wa PS Counseling tutahakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu ya kutosha katika kuhakikisha kwamba kwa kweli wanaipata ile kesho
Baadaye unaitaka.
baadaye unayoitaka.
Yes.
Umetumia neno zuri, baadaye unayoitaka. Kwa hiyo kama ule mpango wako wa baadaye inabidi uanze kufanyia kazi kwa leo, upange vipi?
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua wanasema kwamba kama haujui unakoenda inawezekana hata usipotee, kwa sababu kokote kwako wewe itakuwa ni sawa sawa tu. Kwa hiyo benki tuko pale kwa ajili ya kusapoti mipango yako kuifikia. Na sisi tuna bidhaa mbalimbali. Na bidhaa hizi tunaanzia kwa watoto wadogo. Kwa mfano tuna akaunti ya mtoto inaitwa Mtoto Account na Chipukizi Account. Sasa hizi ni kwa ajili ya watoto wadogo. Watoto wadogo kwa sheria za Tanzania maana yake tunazungumza kuanzia chini ya miaka 18. Sasa wapo wale watoto kuanzia miaka 13 na kushuka chini. Hawa zipo akaunti ambapo kwamba mzazi unakuwa unamwekea akiba mtoto wako ili kwamba itakapofika pengine kwa wakati wa masomo ni unachukua pesa ambayo iko kwenye akaunti ya mtoto wako, halafu unaanza kulipia zile ada kwa ajili ya elimu ya mtoto wako. Kwa hiyo wakati unamwekea mtoto wako na sisi tunakuwekea riba fulani ili kwamba tuweze kuchangia kwa ajili ya kumwandaa mtoto ambao sio kwa manufaa yako tu, lakini pia hata taifa kwa ujumla.
Lakini zipo akaunti kuna wale watoto ambao kuanzia miaka 13 kwenda mpaka 17 hapo tuna akaunti inaitwa Chipukizi. Na zile sasa tumezifanya tofauti. Hii ya mtoto ya kwanza ambayo nimeelezea hii yenyewe ni kwamba inaendeshwa na mzazi kwa 100% kuweka na kutoa. Lakini hii ya Chipukizi na hata mtoto naye tunaanza kumfundisha sasa kwamba na yeye aanze kuzoea kutumia benki, kwa maana kwamba ana uwezo wa kwenda kwenye ATM zetu na kutoa pesa, lakini anatoa kiwango cha shilingi 50,000 na kushuka chini. Lengo ni kwamba aanze kuzoea kutumia benki, na kila anapokuwa anatoa basi mzazi unapata message kwamba mtoto katoa hela kule. Ni katika benki hizo hizo ndio unakuta kwamba kuna fursa mbalimbali. Moja, kuna mambo ya kunania kuweka akiba, kuna mikopo iko pale, kuna elimu na hata namna ya kuendesha shughuli zako ambazo utakuwa unazifanya. Kwa hiyo hawa wanafunzi ambao tunajua kwamba baadaye watakuja waingie kwenye soko la Tanzania, hawa wanakuwa wana elimu ya kutosha. Kwa mfano, unapokuwa unazungumzia mikopo, tunayo mikopo ya aina mbalimbali. Unajua kuna mwingine ukishamwambia kukopa maana yake kwamba unatumia kipato chako cha kesho, unapata hela ambayo unatakiwa uipate kesho, unaipata leo, unaanza kuitumia. Sasa mwingine ukimwambia kukopa anaamini kwamba ni kuishiwa, kumbe sio kuishiwa. Mkopo ni kwa yeyote yule ambaye anataka kufanya faida. Ukitaka kufanya biashara njoo kope, na hakuna mtu duniani au taasisi duniani imewahi kuendelea bila kukopa. Kwa hiyo hata nyinyi pia sikasa muangalie namna fulani mje mnanie mpate mikopo kwa sababu huwezi kuendelea ukiwa unatumia tu hela ya kwako.
Namna ya kuweza Sawa sawa. Nashukuru.
Kuendelea kwako utatumia muda mrefu sana. Sasa njoo kope ili ufanye nani miradi yako. Na kuna mara fulani tunasema kwamba kuna zile tunaita nani syndication lending, kwamba kuna wakati mwingine hata mabenki yanaungana kumkopesha mteja mmoja. Lengo ni kwamba kuweza kusapoti miradi hiyo ambayo nani ni mikubwa. Kwa hiyo tuna mikopo ya aina mbalimbali. Tena ni kuanzia iwe ni kwa watumishi, kuna wafanyabiashara. Kwa mfano kwa wafanyabiashara tuna mkopo mmoja unaitwa nani Fanikiwa. Ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Nani kuna hawa boda boda, kuna mama ntilie inawafaa kabisa, na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa ujumla.
Mbalimbali, yes.
Machinga hawa tunayo na ina riba ndogo kuliko nani pengine mikopo mingine hii nani ya biashara.
Tunaita wajasiriamali kwa ujumla.
Wajasiriamali ina 14% kwa mwaka. Hiyo 14% wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mbona sasa ni kubwa sana. 14% maana yake nini? Kwa mfano ukiwa unaomba mkopo wa milioni 1 kwa miezi 6, nadhani kwa mwaka ni 77,000. Hiyo nani 14%. Kwa hiyo ni mkopo mdogo kabisa. Lakini pia hata kutu ukifungua account tuna mkopo unaitwa nani Mshiko Fasta. Ni mkopo ambao hauna hata, unajua mikopo mingi kwa utaratibu wa kawaida inakuwa na dhamana, uweke nyumba ndio unapewa.
Masharti mengi. Dhamana kubwa.
Sasa huu Mshiko Fasta unaomba kwenye simu yako ya mkononi tu unapata, halafu hauna dhamana, unarejesha. Kwa hiyo system yetu inakuwa inaangalia utaratibu wa ile tabia ya mteja.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.